Leo nitakupa moja kati ya kisa ambacho kitabadili kabisa mtazamo na baadaye mwelekeo wa maisha yako. Ni kisa ambacho hakitoki kusini mwa bara la Amerika wala mashariki mwa bara la Ulaya. Ni kisa ambacho kinatokea Mbulu, Manyara, lakini ni kisa ambacho kitaacha mafunzo makubwa katika maisha yako. Kisa hichi kinamuhusu moja kati ya Watanzania waliozaliwa na vipaji vya pekee kabisa, anaitwa John Stephen Akhwari. John Stephen Akhwari tangia akiwa mdogo alionekana kuwa na uwezo mkubwa na kipaji cha kukimbia, na hasa John Stephen Akhwari alijikita katika ukimbiaji wa mbio ndefu, yani marathon. Na baadaye katika makuzi yake John Stephen Akhwari alifanikiwa mwaka 1968 kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania, moja kati ya Watanzania wa awali kabisa kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania pale mjini Mexico City, Marekani, ambako kulikuwa tuna mbio za marathon ambazo zilikuwa zinakimbiwa pale. Olympic ya mwaka 1968 ilifanyika pale. Hapa ndipo tutaanza kujifunza kuhusiana na John Stephen Akhwari. Kama ilivyo kwa Watanzania wengine, hasa kwa miaka ile, nchi ilitumia gharama kubwa kumsafirisha na baadaye akafika Mexico City kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Na baada ya maandalizi ya muda mrefu na kila kitu kuwekwa sawa, siku ya kwenda kukimbia mbio hizo ilifika, na John Stephen Akhwari pamoja na wakimbiaji wengine 75 walianza mbio hizo za marathon ambao ilikuwa inahitaji wakimbie takriban kilomita 42. Kuzikata kilomita 42 ndio ilikuwa jukumu la John Stephen Akhwari na wakimbiaji wote 75. Lakini kutokana na mwinuko, tunasema altitude ya Stokes, ya mji huo wa Mexico City kuwa juu sana na hali ya hewa, wakimbiaji takriban 18 walishindwa kuendelea na mbio hizo na waliahirisha kuendelea na mbio, na wengi walikuwa wameshindwa kwa sababu ya hali ya hewa, hasa ukizingatia kwamba kadiri unapokuwa na mwinuko wa juu basi hali ya hewa huwa inakuwa nzito, na wengi walishindwa kukimbia. John Stephen Akhwari aliendelea na mbio hizo, lakini kwa bahati mbaya, wakati John Stephen Akhwari anaendelea na mbio alipata ajali mbaya mara baada ya kudondoka, na katika kudondoka huko kulimfanya John Stephen Akhwari aumie katika goti lake la mguu wa kulia, lakini pia aliumia katika bega lake. Kwa John Stephen Akhwari akawa amepata majeraha mazito, na kwa haraka sana akapata msaada wa matabibu ambao walikwenda kumhudumia katika eneo lake la kukimbia, na mara baada ya matabibu kumaliza kumhudumia, walihitaji kumchukua John Stephen Akhwari kumpandisha katika gari la wagonjwa ili wampeleke hospitali kupata matibabu zaidi. Cha kushangaza, John Stephen Akhwari aliwaambia hapana, sitakubali kuchukuliwa na kwenda kwenye gari la wagonjwa, bali nitamaliza mbio hizi. Ikumbukwe kwamba kulikuwa na muda wa kutosha ambao John Stephen Akhwari alitumia kwa ajili ya matibabu, hivyo wakimbiaji wengine walikuwa wameshamwacha umbali mrefu. Hata hivyo, John Stephen Akhwari hakukata tamaa na aliendelea na mbio taratibu taratibu, akijikongoja kwenda kumaliza mbio zake. Lakini kutokana na umbali mrefu ambao wenzio walikuwa wamemwacha, watangulizi wake walikuwa wametangulia, walikuwa wengine wameshafika karibu na eneo la kumaliza mbio. Kilichotokea ni kwamba masaa mawili peke yake yalitumiwa na mshindi wa kwanza wa mbio hizo za marathon, Mamo Wolde, ambaye alimaliza masaa mawili tu mara baada ya kuanza, alikuwa ameshamaliza mbio na alitangazwa kuwa mshindi. Vivyo hivyo kwa mshindi wa tatu, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, na baadaye wakimbiaji wote walikuwa wamemaliza mbio, na taratibu zote za kuanza kugawa zawadi zilianza kufanyika katika ukumbi, ambapo zawadi zilitolewa takriban kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu, na wengine wakashika nafasi zao. Lakini mpaka muda huu ambapo uwanjani tayari zawadi zimetolewa, John Stephen Akhwari bado alikuwa yuko njiani akijikongoja taratibu kuendelea kusogea kutaka kumaliza mbio zake. Na wale ambao walikuwa ni matabibu waliokuwa wamemtibu hawakuamini kama angeweza kumaliza mbio, kiasi kwamba ilibidi ambulance, yani gari la wagonjwa liongozane naye. Yani John Stephen Akhwari alikuwa mbele na gari la wagonjwa lilikuwa nyuma yake likimfuata taratibu, wakiamini kwamba muda na saa yoyote anaweza kushindwa kuendelea na ukimbiaji wake. Cha ajabu na kinachoshangaza kwenye stori hii, ambao hicho ndo kinaendelea kuacha gumzo duniani, ni kwamba John Stephen Akhwari hakuhairisha, na baadaye Masaa 3 dakika 25 na sekunde 58, John Stephen Akhwari ndio alikuwa anatokea uwanjani, ili hali zawadi zimeshagawiwa na baadhi ya watu walikuwa wameshaondoka uwanjani, lakini kuna baadhi ya watu walikuwepo bado katika eneo la uwanja. Hao watu walipatwa mshangao na wote ambao walikuwa wamebaki walisimama na kuanza kumshangilia John Stephen Akhwari akiwa anaingia uwanjani saa moja zaidi nje ya mtu wa kwanza ambaye alikuwa ameshamaliza hayo mashindano. John Stephen Akhwari alimaliza mashindano yake na waandishi wa habari wakastaajabu vya kutosha, na wote wakamfuata John Stephen Akhwari kwenda kumhoji ni kwa nini pamoja na kuumia, pamoja na kwamba alikuwa amepata majeraha ambayo kila mmoja angeweza kuyaelewa na mguu wake ulikuwa umeshafungwa bandage kwa maana kwamba ametoka kuumia, ni kwa nini aliendelea na mashindano? Hilo ndio lilikuwa swali kubwa la waandishi wa habari kwa John Stephen Akhwari. Jibu lake limeacha historia duniani. Aliwaambia, sikusafiri maili 5,000 kutoka nchini kwangu Tanzania, sikutumwa na nchi yangu ya Tanzania maili 5,000 kutoka nyumbani kuja hapa kuja kuanza mbio, bali kumaliza. Sikusafiri maili 5,000 kuja kuanza mbio, bali kumaliza. Nini tunajifunza kutoka kwa John Stephen Akhwari? Kwanza kabisa, katika maisha ya kila siku, kwanza John Stephen Akhwari alikuwa ameumia goti ambalo kimsingi ndo nyenzo kuu ya kuweza kukimbia. John Stephen Akhwari alikuwa ameumia bega lake. John Stephen Akhwari alikuwa ana kila sababu, madaktari wamethibitisha kwamba ameumia na hawezi kuendelea na mbio, lakini John Stephen Akhwari hakukubali kuacha kuendelea na mbio. Tazama ni mambo mangapi ambayo kwenye maisha yako unaona kila sababu ya kushindwa. Huenda umepata kila sababu ya kimazingira inayokufanya ukubali kwamba wewe hautaweza kufanikiwa. Huenda katika ile biashara uliyoianzisha kuna kila sababu inaonyesha hutaweza kufanikiwa. Huenda elimu yako ni ndogo, huenda maarifa yako ni madogo, huenda mtaji wako ni mdogo. Nenda kaangalia katika kile kipaji ulichotamani kukifanya, huenda kuna kila sababu ya kushindwa, lakini vaa moyo na ujasiri wa John Stephen Akhwari, simama na upambane tena. Funzo la pili, haijalishi ni mara ngapi umeanguka na kwa kiasi gani umeumia, hakuna haja ya kulala hapo ulipo. John Stephen Akhwari ambaye alipata msaada mpaka wa matabibu kumtibu, lakini hakukubali kulala, alisimama tena. Vitu vingapi umevianzisha na umekubali kulala? Vitu vingapi ulitamani kufanya maishani mwako umekubali kulala? John Stephen Akhwari, kijana wa miaka 26 peke yake, ameacha funzo duniani. Namba tatu, John Stephen Akhwari anatufundisha kwamba hata kama watu wote duniani watakata tamaa juu yako, lakini kama wewe utabaki na matumaini, basi utamaliza ulichokianzisha. Tazama, ni karibu madaktari wote, matabibu wote, lakini pia watu wote ambao walikuwa viongozi wa Olimpiki kwa mwaka huu walikubali kwamba John Stephen Akhwari hataweza kuendelea, lakini yeye mmoja aliamua na kusema nitamaliza. Wewe peke yako ukiamua katika ile jambo ulilolianzisha, katika ile biashara uliyotaka kuifanya, katika kile kipaji ambacho unacho, katika hiyo shule ambayo umeanza kuisoma, katika kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako unataka kifike mbali, ukiamua wewe, hata kama dunia nzima itakata tamaa, basi mafanikio yatakuwa upande wako. Lakini funzo lingine ambalo tunaipata kwa John Stephen Akhwari ni kwamba kila mmoja anayo zawadi na ushindi wake, analo kombe lake. Tazama, mshindi wa kwanza Mamo Wolde alikuwa tayari ameshavalishwa medali yake ya dhahabu. Mshindi wa pili na mshindi wa tatu alikadhalika, medali ya dhahabu, medali ya shaba na medali ya fedha zote zilikuwa zimeshachukuliwa. Lakini John Stephen Akhwari hakukata tamaa, aliendelea kukimbia na akamaliza mashindano. Kumaliza kwake mashindano kumefanya leo dunia nzima inamfanya yeye kuwa gumzo. Tazama, licha ya kwamba Mamo Wolde alikuwa ni mshindi wa mbio hizo na alimaliza saa moja nzima mbele ya John Stephen Akhwari, lakini mwaka 2008 John Stephen Akhwari alitangazwa kuwa yeye ndiye nembo ya mbio la Olimpiki za marathon duniani, na mpaka sasa hivi anaendelea kualikwa miaka mpaka miaka. Kila Olimpiki inapofanywa anaalikwa kama kuwa moja kati ya wageni waalikwa na nembo ya Olimpiki duniani. Wakati wengine wanagombania medali ya fedha, wakati wengine wanagombania medali ya shaba, wakati wengine wanagombania dhahabu, John Stephen Akhwari alikuwa anagombania ushindi na anagombania kuwa nembo ya Olympic duniani.
Una kitu ambacho unakigombania. Huenda kuna watu wanaonekana wameshakifanya. Kuna biashara unataka kuianzisha, huenda kuna watu wameshaanza kuifanya. Kuna wazo ulikuwa nalo, huenda kuna watu wameshaanza kulifanya. Kuna kipaji unacho, kuna uvumbuzi unao, kuna kitu huenda kuna watu wameshafanya. Hiyo isikukatishe tamaa. Kumbuka kwamba na wewe unao ushindi wako. Ushindi wako hauwezi kufananishwa na mtu mwingine, na ushindi wako hauwezi kuchukuliwa na mtu mwingine. Inuka hapo ulipo na uanze sasa kupigania ndoto yako, kwa sababu hayupo mtu mwingine wa kupambania hiyo ndoto. Kitu kingine tunajifunza kutoka kwa John Stephen Akhwari ni kwamba maliza ulichokianza. Haijalishi umeanza, umetoka mbali kiasi gani, umepata magumu kiasi gani, lakini John Stephen Akhwari alisema, sikutumwa na nchi yangu ya Tanzania maili 5,000 kuja kuanza, bali kumaliza. Hakikisha kile ulichokianza unakimaliza. Kama ulianza ni masomo, uhakikishe unamaliza. Kama umeanza ni biashara, hakikisha unamaliza. Kama umeanza kufanya kazi katika taasisi kwa moyo, hakikisha unamaliza. Hayupo mtu ambaye atakupa zawadi ya kuishia njiani. Hayupo mtu anatajwa duniani kwa umaarufu au kwa heshima ya kuishia njiani. Wote wanaotajwa na kuheshimika duniani ni wale waliomaliza kile walichokianza. Hakika kile ulichokianza una kila sababu ya kuhakikisha umekimaliza. Ulianza idea ya ufugaji, umeishia wapi? Hakikisha unamaliza. Ulianza biashara, umeishia wapi? Hakikisha unamaliza. Una kipaji, labda wewe ni mtu ambaye una kipaji cha kuchekesha, una kipaji cha kuimba, una kipaji cha nini, bila kujali umekutana na magumu kiasi gani, hakikisha unamaliza. Na mwisho, ambalo hichi ndicho ambacho ukibebe kama msukumo kwenye maisha yako, kumbuka kuna watu wako nyuma yako. John Stephen Akhwari alisema, sikusafiri maili 5,000, sikutumwa na Watanzania kuja kuanza, bali kumaliza. Wengi wetu wakati tunataka kupambania mambo tunakuwa ni wabinafsi katika kiwango ambacho tunajitazama sisi tu, lakini kuna watu wengi nyuma yako ambao wanasubiri ushinde, umalize ulichokianza. Kuna watu ambao hawana ajira, wanasubiri umalize mradi wako ule ambao ulitaka kufanya wa biashara, ambao kesho na kesho kutwa wataajiriwa humo. Kuna ndugu zako ambao kwa kiwango kikubwa wamewekeza matumaini yao kwako, wakiamini kwamba kuna siku utakuja kuwa mtu na utakuja kuwasaidia. Basi usiache kumaliza ulichokianza, kwa sababu kuna wengi nyuma yako ambao wanasubiri ushujaa na ujasiri wako, na mwisho wa siku wewe uwe John Stephen Akhwari mwingine katika nchi ya Tanzania. Mtanzania wa kawaida kutoka Mbulu Manyara alikuja kuweka heshima ya dunia na sasa ni moja kati ya nembo ya Olympic duniani. Asante sana, karibu sana kwa ajili ya mafunzo zaidi, na sisi tuko hapa kuhakikisha muda wote kesho yako nzuri inakuja, na nasisitiza kwamba kesho nzuri itakuja kwa wale wote ambao watazingatia kumaliza walichokianza. Hakika the better tomorrow is coming.